Watu wanabeza kuwepo kwa vyama. Hitaji la vyama vya wafanyakazi, hitaji la vyama vya wafanyakazi si hitaji la mtu mmoja mmoja, wala wilaya wala mkoa wala taifa, ni la hitaji la kijumuiya. We wazi, tuzungumzie kuhusu maslahi, haki zetu sehemu ya kazi, lakini tuzungumzie namna gani tunaweza tukaboresha chama chetu ili kifanye kazi vizuri, na maamuzi ya maksudi kabisa kwamba tunataka matawi yetu 1273 yaliyoko nchi nzima yafanye vikao. Mimi napenda sana hesabu. Kwa nilifanya nilikokotoa, nikajua in and out kuhusu kikokotoo kile cha kwanza na hiki cha pili. Nilifanya tu by the way kwa kuiwa kwangu kama kiongozi wa wafanyakazi kwamba lazima hichi kitu nikifahamu kiundani. Lakini kushukuru Mungu, rais akatuita Ikulu, nikasema nipata nafasi ya kumwambia ukweli wa hili jambo. Nimwambia mkuu, wanasema wametoka 50% kwenda 25%, ni waongo. Hiyo unayokuambia 25 sio 25. Kwa nini? Nikamwambia mimi nimefanya assumption. Nimechukua kada ya chini kabisa, nilimwajiri mhudumu wa ofisi. Kumwajiri sio kumwajiri kwa maana ya kumpa mshahara, kumwajiri by assumption. Nikamwajiri na miaka 24. Nikachukua muundo wake wa utumishi wa hudumu wa ofisi, nikachukua salary structure, kwa nikajua kila mwaka na annual increment ya shilingi ngapi. Unaona? Nikajua kila baada ya muda gani inabidi apate promotion. Na kila mwezi nikawa namtunzia mshahara wake, namtunzia na pension yake. Kwa nika accelerate mpaka nikamstaafisha kwa miaka 60. Nikajua michango yake ile ni shilingi ngapi huku na huku ile ya serikali ni shilingi ngapi. Nikaanza kumfanyia mahesabu sasa kwa kikokotoo kile cha zamani anapata shilingi ngapi? Je, kikokotoo hiki kipya anapata shilingi ngapi? Hapo ndo nikagundua kuna shida. Kwa sababu kwa yule ambaye mhudumu wa afya ambaye nilimfanyia promotion nikamstaafisha, ilikuwa akifanyiwa mahesabu kwa kikokotoo cha zamani alikuwa anastaafu akipewa milioni 54. Lakini ukimletea kikokotoo kipya kile ambacho ulisema 25, alikuwa anapata milioni 19 na laki saba. Sasa hata kama ukisema kutoka 50 kwenda 25 si nusu. Ukisema nusu ya milioni 54 ni ngapi? Mbona imekuwa 19? Ndio nikamwambia rais, wanakudanganya. Nikamwambia kwa nini wanakudanganya? Nikamwambia mkuu, kimahesabu hiki kikokotoo kipya kimehamisha kutoka 540 kwenda kwenye 580. Kimahesabu namba nani yoyote ukigawa kwa namba kubwa unapunguza thamani. Yaani moja gawa kwa mbili inakuwa kubwa kuliko moja gawa kwa tatu. Kwa hiyo mifuko minne kuna ambayo ilikuwa inalipa 25. Alafu kuna ambayo ilikuwa inalipa 50. PPF ilikuwa inalipa 25. Sisi LPF na PSPF ndio ilikuwa inalipwa 50. Mshahara unapopandishwa annual increment inafanyaje? Inasimama. Lakini amepata ongezeko la 30,000. Maana yake imeenda kinyume na ongezeko la mshahara tunalo lijua kwamba always lazima liwe above annual increment. Kwa kijumla hatukuongezewa mshahara. Sisi viongozi kama wafanyakazi tulikutana na serikali tukawaambia kwamba mlichofanya sio ongezeko la mshahara. Kitu ambacho rais alituambia kwamba anaongeza mshahara. Lakini bado tunapata 370. Bado mishahara ni midogo. Kwa dhana ya lump sum bado ina hoja mpaka leo. Kwa aina ya mishahara yetu tuliyokuwa nayo. Hoja ipo. Kwa kama vyama lazima tuendelee kupambana.
Wilaya yetu kwa ujumla pamoja na viongozi wa mkoa, ikiwa na maana kukutana na wanachama na watumishi kuweza kuwapa elimu na kuchukua mapendekezo mbalimbali ambayo wameyatoa, basi kwenda kuyafanyia kazi. Nina imani kwa watumishi wote na wanachama tuliokuwa hapa, tutakuwa kama ndio wawakilishi wa wenzetu ambao tuko wengi kwenye wilaya hii ya Mpwapwa. Tumesikia ufafanuzi mbalimbali, lakini na sisi tumetoa ya kwetu, wameyachukua. Basi nafikiri baada ya kipindi, siku zinavyoenda, tutaweza kuona mabadiliko akienda ngazi ya taifa na hatimaye tukaendelea kupata maslahi kama vile tunavyoyahitaji sisi watumishi kama ilivyo ada.
Inasema kuunganisha wafanyakazi wa serikali za mtaa kwa ajili ya kupigania uwezo wa kutoa huduma bora, uboreshaji wa huduma za kiuchumi kwa wale wastaafu, kwa sababu wastaafu wanakuwa wamechangia kwenye chama, kwamba kwa kile kipindi chao wanaotoka kwenye ustaafu alikuwa hajapata tatizo lolote labda la kiutumishi au la nini, kuangalia namna gani ya kuweza kuwa mnamlipa au analipwa asilimia kidogo ya yale michango anayokuwa nayo. Hiyo moja. Hizi kidijitali, kwa kuna platform kama kwenye hizi Play Store ambayo mtu anaweza akawa anaingia kwenye app anapata huduma tu hata akiwa mbali, huduma.
Hapo atakapokufa ndipo hiyo itaishia hapo. Sasa nilikuwa nauliza, sisi ni binadamu, hii kuhusu hichi kikokotoo, umestaafu labda mwaka huu, labda mwaka unaofuata Mungu amekuita, hapo inakuwaje?
Naitwa Messi Mpumae. Tunashukuru kwa chama chetu cha TALGWU, kwa kweli tunaona mafanikio makubwa. Pia tunashukuru kwa sababu viongozi wanakuja kututembelea, kutuhamasisha kama hivi, tunapata motisha kuendelea kufanya kazi na kazini huwa tunawaeleza. Lakini pia tunashukuru kwa sababu changamoto nyingi huwa zinatekelezwa.